Hello everyone, hope you're doing well. It's a girl here, TRIZAH. Welcome back to my YouTube channel. To my new subscribers, karibuni sana. And to my returning subscribers, welcome and feel at home. And for those who have not yet subscribed, kindly subscribe on my channel, guys. Mnangoja nini? Aki, mnangoja? Maybe kuna story moto moto huko. Anyway guys, nzini macho zangu and sasa ndio nimeamka by the way. Sijui kama macho zangu zinaonyeshana nilikuwa nimelala, but yo. Anyway guys, hope mko fiti. Yeah. Sijali venye najiadmire. Anyway guys, the other day we talked about those people, nini, whom they are getting married. Yeah, who, ni who ama whom, whichever. And today guys, I wanted to talk about friends. Marafiki, akiyo. Si kunje kuna fake friends, like guy. Sijui hata nianzishe wapi, but the way wenye you have true friends, like uko na rafiki real, nitaita real ama nitaitaje? True friend, uko blessed, cause nowadays by the way, do you know hakuna marafiki ukweli? Hakuna true friends. Mbona nasema hivyo? Like unapata me, I had this, ni I had ama nilikuwa naye. Bado tuko marafiki? No, we are not. I had though, like mi nilicut off hiyo kitu, nilimcut off. I had this one friend of mine. Urafiki aki, I'm sorry je, ile kelele iko nje. Mahali nakaa kuna kuanga na shule hapo opposite, so si mnaelewa shule zimefunguliwa. So nilikuwa na huyu rafiki mmoja, like unapata huyu dem ama urafiki, I won't mention her name, but unapata huyu msee when you purchase something ama okay, acha nianzishe story niache kushinda nikipitia sijui wapi. So aha, kuna time nilikuwa na kaka kwa nyumba ndogo, so nikamwambia, oh, I'm thinking, okay, nilikuwa na plan ku upgrade vitu zangu za nyumba, like everything. Okay, in short, I wanted to start a new life na kila kitu mpya. So nilikuwa nataka kwanza nihamie kwa nyumba kubwa so that nikianza kubuy vitu itakuwa easier. So nikamwambia, oh, nataka kuhamia nyumba fulani kubwa so that niweze kubuy nibuy vitu 1 2 3. I want to upgrade my house na kila kitu mpya. Duna aliniambia, oh, you don't need to do that. Hata hii nyumba iko sawa, unaweza nunua vitu ukiwa kwa hii nyumba. Kaambia no, lazima ni vacate cause I feel like hii nyumba ni ndogo, haiwezi hold watu wengi, and pia cause I'm planning ku hold birthday, ita hold watu wengi. Tuachane na hiyo. Mimi kijua already nilikuwa nisha make my own decision, nilivacate kwa nyumba kubwa, and then akakuja akaniambia, come utembee uone nyumba yenye nilihamia. Then akakuja nini, akaanza kusorora nini, and nikamwambia, akaniuliza, hey, how much do you pay? Mi sikumdanganya cause she was my friend. Nikamwambia rent. And do you know Kenya aliniambia, oh, unajua you need to save, you don't need to stay in this. Okay, alikuwa anakaa kwa nyumba ndogo. So akaniambia, oh, you don't need to pay this rent, hiyo do ni mingi, unajua unafaa kusave, unajua unafaa kutumia wazazi pesa. Yo, ni kama mimi mwenyewe sijui I'm supposed to send my parents do ama nikiambia kwa nyumba siko wewe najua kitu nafanya. Mimi nikafi, ah, huyu mtu like ni kama she's jealous. And that's when nilianza kukata stories zake kidogo kidogo nini, like nikaamua, oh, huyu si rafiki wa ukweli. Cause alianza kuniambia, oh, nyumba hata ni expert, kuna nyumba zingine sijui najua ziko wapi and they are cheaper, ni the same in size but cheaper, hii yako ni expert. Ay, ati tena saa hii you're not married, you don't have family, why do you have to rent such a house, such a big house? Ah, nikasema, oh, it's okay. That's when it, okay, nikakuza nikabuy viti. Not viti, nini nilibuy ya kwanza by the way? I think ni TV nilibuy. Then akakuja akaniambia, oh, unatoa wapi pesa? I don't think hata hiyo kazi unafanya unaweza afford kubuy such things, such TV. Ah, mi nikafeel amekuwa too much, and that's when nilimwambia, oh, like akiniambia tuende sherehe, I started kumcut off, nikamwambia, ah, Today I don't feel like going, I don't have money. Saa zingine ananiambia, "Oh, twende nitasimamia bill." Namwambia, "No, no need. I'm tired, naumwa na kichwa. I'm not feeling well." And that's how nilimalizana na marafiki. Like, I decided, yo, mbona nikae na marafiki? 'Cause unapata most of them, they are not friends. Wengine unapata wanakukula kichini chini. Then I have another one mwenye like, sijui hata niseme nini. But still I'm working on it, okay? Hebu tell me guys, do you have such friends? Wenye unapata huyu mtu ni rafiki yako but hakuna siku yenye atai ku appreciate when you buy something nice, when you unavaa vizuri, like ume nini nywele poa, umeshuka nywele mzuri, you look nice, umeshuka nywele poa. Like unapata hadi ukishuka nywele mzuri anakwambia, "Oh, ah, hii style hata haikufai, haikukai, you don't look good." Unaona? Hebu niambieni, do you have such friends? 'Cause we, mimi right now I don't think I have. Sina rafiki yoyote, like niko tu peke yangu. Niliamua tu, ah, acha tu rafiki yangu akuwe my mom, my sisters and my brother. Only that. 'Cause na marafiki, most of them they are fake. Fake, very fake. Hebu tell me guys, mko na marafiki kama hao? Tondũ niĩ ma. Anyway, don't forget to subscribe on my channel, share, comment on my videos. Ingine ni gani? Don't forget to subscribe, like, share, comment on my videos. And tell me ni video gani ingine mnataka niwafanyie. Yeah, and I'm looking good. Anyway, guys, msisahau subscribe and also follow me on my YouTube channel, guy, on my YouTube channel, on my Facebook. Okay. Anyway, follow me Facebook, TRIZAH Mwangi, TikTok, IG pia munifollow. Yeah, naona tunaendelea vizuri. Thank you guys for the love and support yenye mmeonyesha so far. And see you in the next video. Comment below niambie, do you have such friends? Jealousy friends? 'Cause mimi naweza waita hivyo. Tell me.